Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kwelikweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuandika hapa, ameposti bana mbili. Ameposti bana mbili zenye vichwa vya habari viwili na kutaka kuthibitishia watu kuwa watu wakishapatana kuna kuaga watu hawafuatilii sana kama watu wakiwa na mabifu. Watu wanapenda watu wakiwa na mabifu, watu wanapenda watu wagombane, watu wanapenda watu watukanane, wafanyane ubaya. Na amekuja hapa na kuposti bana ya kwanza yenye kichwa cha habari kinasema Diamond na HARMONIZE, no, bana ya kwanza kichwa cha habari kinasema HARMONIZE amshushia DIAMOND kichapo. Bana ya pili inasema DIAMOND na HARMONIZE wamepata chai pamoja. So anauliza mashabiki zake kwamba ni wapi ambapo watu watarundikana sana. Mange Kimambi anasema kati ya hizo bana mbili unadhani bana ipi itatrend na kuleta traffic zaidi? Hiyo bana ya kwanza ingefanya app jam. Yaani hiyo siku ningetengeneza ningeweza kutembea zaidi na 1 billion. Hiyo bana ya pili ningepata hela ya kula tu na kubadilisha mboga na kuweka mafuta kwenye gari tu. Yaani ni hivi, watu hawapendi positive, happy uplifting news. Hata siku moja. Watu wanataka kupei kulipia kusoma negative toxic news. Anasema pia kwamba kwa kifupi ni kwamba negativity na toxic, anasema is equal to money. Lakini positivity is equal to poverty. No one wanted to see all the positive crap. Anasema kwamba it's boring. So hakuna mtu ambaye anataka kuona hizo positive news, positive crap. Anasema kwamba it's boring. Hawa viumbe kupatana, it's really bad business kwetu bloggers, na pia ni bad business kwake HARMONIZE. HARMONIZE alitakiwa akomae na bifu ili aendelee kutrend, huku kupatana atapoa na kupotea kama mwenzie Rayvanny. Rayvanny aliamua kutoka Wasafi vizuri, ni good terms, ila ikamkosti a lot career yake wise, maana akapotea akapoa kama mkojo wa pweza. Ila Rayvanny angetoka Wasafi kibabe, we nao angelikuwa anashindana ustaa na Alikiba. Watu wanapenda kushabikia mabifu and negativity. Kwenye huu upatano wa HARMONIZE na DIAMOND, aliyeshinda ni DIAMOND Platnumz. Kwanza imemuondolea mtu mwingine wa kushindana naye, lakini pia imemuondolea hatari ya HARMONIZE kwenda kusupport Crown FM. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba mbona HARMONIZE ndio ampige mwenzie na sio DIAMOND Platnumz ampige HARMONIZE? Sijapenda expectations zako. Akaja akasema pia kwamba kabisa, na hivyo ndo binadamu wengi walivyo, hawahitaji kusikia your happy moments. Anasema kwamba ila zile sad moments ya low. Akaja akasema pia kwamba kwa mahitaji ya msuko, okay. Akaja akasema pia kwamba Alikiba, Mondi na HARMONIZE naona wanakubaliana tu sasa hivi upepo tuufanyeje? Tufanye hivi na vile. Kiufupi kati ya hao watu kwa sasa hamna atakayepotea. Wanabadilishana tu upepo ambavyo wanataka wao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba da kumekucha. Anasema kwamba nimeshtuka baada ya kuona eti HARMONIZE kamshushia kichapo DIAMOND, nimeshtuka kweli kweli. Kumbe ni mifano bwana. Watu walikuwa nadhani tayari kimeshanuka. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba give them 3 businesses days, watagombana tena. Anasema kwamba overall it's bad business for both of them kupatana. Huyu akaja akasema acha uongo bwana Mange Kimambi, kumbe hadi wewe unaogopaga. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo hivyo shogangu, watu wakipatana siku zote hakuna kitakachoendelea kwenye business ya umbea. Bifu bifu, yani anasema kwamba we mind, kwamba we need something special. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi haipo bana kule, nimeangalia sijaona.
Akaja akasema kwamba du, soma kwanza bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Ikulu ni mahali patakatifu, so kuna sehemu ukikutana na adui inabidi mpatane kwa muda ili mkitoka, ila mkitoka vita inaendelea kama kawa. Kwa upande wangu naona kabisa yale mapicha picha alikuwa ni kwa sababu ya Ikulu tu. Yakaja akasema pia kwamba unapajua mahali patakatifu wewe, watu wapo kwenye mfungo huo. Anasema kwamba watu wapo kwenye mfungo hao kwamba uliisha madhambi yako pale pale, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba Nyerere alishasema pia utakatifu upo wa aina nyingi. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ukikutana na adui yako Ikulu unaweza pigana naye. Huyu akaja akasema pia kwamba Ikulu ipi? Hebu tuache kidogo bwana, nyumba za Mungu ndo sehemu patakatifu. Usikariri maneno ya wanasiasa. Pia akaja akasema pia kwamba nafikiri hata nyumbani kwako unaweza kupafanya sehemu takatifu pia. Akaja akasema 100%. Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba umchambe mke wangu muda wa kufuturu, anaongea kisambaa na kaka zake, ikifika saa ya kugawa nyama anasema kwamba yani kisambaa ndo kinazidi kabisa. Akaja akasema pia kwamba akipotea Harmonize niko pale nimekaa nje, anasema kwamba muje munichape viboko. Kwamba akipotea Harmonize muje pale nimekaa nje, muje munichape viboko, kwa sababu kwamba hawezi kupotea Konde hata siku moja. Akaja akasema pia kwamba kabisa yule hata mumkimbie wote, anasema kwamba ni baki mimi tu niwe shabiki yake, hawezi kupotea. Akaja akasema pia kwamba ndo hivyo, lile jamaa ni noma sana, limejipata. Akaja akasema pia kwamba ongeza nyingine kuwa akipotea tukakubake hadharani.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.